Mtazamaji, tukiachana hayo, zaidi ya maafisa 40 wa polisi wamefuzu baada ya kupokea mafunzo na ushauri nasaha kufuatia uraibu wa pombe, mihadarati na msongo wa mawazo ambao umewasibu wengi katika maeneo ya magharibi ya Kenya. Idara ya polisi kwa ushirikiano na halmashauri ya NACADA wamewakabidhi vyeti rasmi maafisa hao ambao waliathirika pakubwa. Kamanda wa polisi eneo la magharibi Kiprono Langat ameambatanisha hali ya maafisa hao na mazingira magumu ya kazi ambayo wanakumbana nayo kila uchao.
So unataka kusikia nani? Good. Acha tusikie.
So today we had a team of officers who have been here, being taken through life skills, how they can be able to cope with stress, and they can be able also to build resilience among themselves while performing police duties. Most police officers go through so many challenges. The scenes we visit are very traumatizing. The nature of work we do is also traumatizing.
According to our latest research, Western inaongoza kwa illicit brew, mental health issues. So what we are doing is we are doing a lot of education to youth out of school. We are going to schools. We are also having programs for parents kwa sababu most of these problems inaanza nyumbani. So ikianza nyumbani ina affect watoto, and those are the youth that we are seeing.
So utakuta wakati mwingi kunao wengine wetu wanajihusisha kwa mambo ya ulevi, wengine wanajihusisha kwa mambo ya kutoroka kazi, wengine wanajihusisha kwa mambo ya tofauti tofauti ya kuweza kumudu hizo changamoto. So tunajua kwamba ni tatizo lililoko kama saizi hata mambo ya ulevi katika taifa letu.
Na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan